Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudan. Mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika taifa la Mauritania kwa sababu ndipo ambapo klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman wanashiriki ligi kuu, na kwa upande mwingine ndipo ambapo kwa sasa Al Hilal Omdurman wamepeleka mechi zao za michuano ya CAF. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa sababu Yanga wanahitaji kupata ushindi mbele ya Al Hilal Omdurman, kwa sababu ukiangalia kunako msimamo wa kundi la Yanga, Yanga yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo minne, ameshinda mechi moja na kutoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga wana alama 4, ambapo alama hizi 4 Yanga wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kupata alama nyingine zaidi zitakazofufua matumaini zaidi ya kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Al Hilal Omdurman ambao wao wamecheza michezo minne wakishinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Al Hilal Omdurman tayari wamesha qualify, yani wameshafuzu kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu wapo kileleni mwa msimamo wakiwa na alama 10. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia ambayo Yanga Sports Club wanatakiwa kwenda kutoa ushindani wa kutosha mbele ya kikosi cha Ibenge. Lakini kumbukwe kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanataka kwenda kulipa kisasi kwa sababu mpaka sasa Yanga katika michezo ya kimashindano wamekutana Al Hilal Omdurman mara tatu. Katika mara tatu hizo Yanga hajawahi kupata ushindi mbele ya Al Hilal Omdurman, bali amefungwa mara mbili na kuambulia kutoa sare mchezo mmoja. Kwa ni mchezo mzuri wa kuvutia sana ambao kila mtu anatamani kuona nini hatima yake. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huo unaokwenda kuchezwa pale katika taifa la Mauritania siku ya Jumapili, yani Januari 12 mwaka 2025. Basi fahamu kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club siku ya leo kimeweza kutoka nchini Tanzania ama kimeondoka alfajiri ya leo na kuelekea pale nchini Mauritania. Sasa fahamu taarifa inasema hivi: alfajiri ya leo Januari 9, 2025 kikosi cha Young Africans kimeondoka kusafiri kuelekea Mauritania kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Miamba Al Hilal. Mchezo huu wa kundi A umepangwa kuchezwa Jumapili Januari 12, 2025 ambapo Al Hilal Omdurman kutoka Sudani inatumia uwanja wa nchini Mauritania kwa mechi zake za nyumbani. Wachezaji wa 23 ndio waliosafiri kuelekea Mauritania wakiongozwa na benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Sead Ramovic. Kwa upande wa kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kimeondoka katika ardhi ya Tanzania ni magolikipa watatu, yani Djigui Diarra, Abu Talib Msheri na Komen Abubakari. Lakini kwa upande wa mabeki ambao Yanga Sports Club wameondoka nao ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca, Dickson Job, Nixon Clement Kibabage, Kibwana Shomari, Shadraki Isaka Boka. Eneo la viungo Yanga Sports Club wameondoka na Jonas Gerard Mkude, Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho, Salum Abubakar Shua Boy, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Shekan Khamis, Clatous Chama, Duke Abuya, Farid Mussa Maliki na Dennis Nkane. Lakini kwa upande wa washambuliaji ambao Yanga Sports Club wameondoka nao ni washambuliaji watatu, yani Prince Mpumelelo Dube, Kennedy Musonda na Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho alfajiri ya leo kimeondoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea Mauritania. Ikumbukwe wachezaji ambao Yanga wameweza kuwaacha katika ardhi ya Tanzania ni wachezaji watano, ambapo wachezaji hawa wengine wana majeraha, wengine wapo katika process za kuvunjiwa mkataba. Kwa upande wa wachezaji wenye majeraha ni mchezaji Max Nzengeli Mpia, Israeli Patrick Mwenda, Yao Otoula Kuas na Azizi Andambwile. Wachezaji hawa wanauguza majeraha. Lakini kwa upande wa ishu ya Jean Othos Baleke, sote tunafahamu Baleke ameweza kuacha katika ardhi ya Tanzania, lakini mchezaji huyu hayupo katika mipango ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, na taarifa ninadai kwamba Yanga wapo katika process za kumvunjia mkataba nyota huyu. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kuondoka nchini Tanzania na ile orodha ya wachezaji ambao wamesalia katika ardhi ya Tanzania.